Bana, mambo vipi? Karibu sana kwenye Jinsi na Jinsia. Nilikwambia nikiwa maeneo haya huku naitwa Dr. Mo. Karibu sana. Kama ni kwa mara ya kwanza leo, enjoy of course. Ni sehemu ambayo unapata burudani kibao zinazohusiana na mahusiano, maisha na changamoto mingi mingi huwa tunajadili hapa ndani. Kitu cha kujiuliza, tuko katika karne ambayo mahusiano yamekuwa biashara kubwa sana sasa hivi, tofauti na miaka hiyo kwamba mahusiano yanawekezwa kwenye msingi wa maisha, na hii imepelekea kwamba kila mmoja analalamika kwa upande wake. Watoto wa kiume wanalalamika kwamba wasichana hawakutulia, hasa ukiwa nao kwenye mahusiano. Lakini ukirudi pia upande wa pili, wa dada zetu wanalalamika kwamba bana, wanaume wa sasa ni pasua kichwa, hawajatulia kabisa. Sasa kwenye Jinsi na Jinsia leo, kabla sijakwambia tunakwenda kuzungumzia nini, niko na timu yangu hapa.
Simba jike.
Beatrice Mwijage.
Official Jivan.
Karibu wewe mtazamaji wa CMB Bright TV, usisahau kutufollow kwenye akaunti yetu ya Instagram, tunatumia CMB Bright TV, YouTube pale pamoja na Facebook tunatumia CMB Bright TV. Bana, leo tuna mada tunahitaji kuzungumza na wewe mtazamaji ambaye unatufuatilia kwenye jukwaa la Jinsi na Jinsia. Unafikiri kwa nini sasa majibu ya wanaume hawajatulia kwa upande wa kike ni majibu hayo hayo kwa upande wa wanaume kwamba wanawake hawajatulia, hasa ukiwa nao kwenye mahusiano? Unafikiri ni kwa nini sasa? Kwa nini wanawake wao wanaona wanaume hawajatulia, lakini kwa nini wanaume wanaona wanawake hawajatulia? Sisi binafsi tutachambua yale ambayo tunaweza kuweka sawa, lakini wewe una nafasi pia kudondosha komenti zako kwenye kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Mada imesikika jamani, eh?
Ndio.
Naam.
Ehe, na ni kweli kwamba nyinyi wanawake mnawachukulia wanaume hawajatulia
Ni kweli, ni kweli.
kivipi yani?
Kwanza mihangaiko ni mingi sasa hivi ya maisha. Kwa hiyo unakuta mwanaume anataka vitu vingi kutoka kwa mwanamke. Unapokuwa unataka kitu zaidi ya kimoja kutoka kwa mwanamke mmoja huwezi kupata. Kwa hiyo lazima utachepuka kwenda kwingine. Mfano, unakuta mtu amenipenda labda mimi kwa sababu nina hips.
Ehe.
Sawa? Upo.
Wewe hapo kapenda hips.
Ehe. Lakini mvuto, yani sura yangu ni nyeusi. Sawa?
Sawa, ehe.
Ehe, anaweza akawa na mimi kwa sababu tu nina umbo zuri. Kwa hiyo kesho akiona mtu mwingine anayemvutia kwa sura anaenda. Lakini mimi ananipenda, sio kwamba hanipendi.
Sawa.
Sawa. Kwa hiyo yani kuna wanaume mnakuwa na vitu kwamba mnavutiwa na kitu kimoja, lakini baadaye tena unakuta huyu hana kingine ambacho unakipenda. Kwa hiyo inabidi unaenda kwa mtu mwingine ambaye ana kile kitu ambacho kingine unakipenda. Sawa? Sio kama unanielewa.
Nakuelewa vizuri.
Yes. Ndo yani kwa kweli hakuna uaminifu hapo. Yaani wanaume mnapokuwa mnapenda vitu vingi au inapo mtu mmoja, wakati sisi ni binadamu tumeumbwa hatujakamilika, inakuwa ni vigumu sana.
Sasa unafikiri ni kweli mihangaiko ya wanaume inasababisha nyie mtuone sisi hatujatulia?
Lakini pia wanasema kwamba wahenga, wanaume mna mapungufu. Wanaume mna mapungufu. Yeah, wahenga.
Wahenga lakini. Sawa, ehe.
Na mhenga wenyewe wa kwanza ni wewe hapo na mimi.
Ehe.
Kwamba wanaume wana mapungufu, wana ile hali ya kutamani. Yaani wana ile hali ya kutamani. Kwa hiyo sasa kama alivyoweza kusema dada Beatrice hapa kwamba umempata mwanamke mwenye hipsi lakini ukaona kwamba sura yake bado haijakuridhisha.
Sawa.
Maanake unatafuta matilio mengi. Unataka mwanamke mwenye sura nzuri, maanake utapata mwenye sura nzuri lakini hana umbo zuri. Mwingine utakuta ana umbo zuri lakini sura baba hana. Kwa hiyo unajikuta una wanawake wengi.
Sasa uone hapo unaingia kwenye kanuni za kimungu kwamba mwanamume awe na afanye zile kwenye imani ya dini nyingine ndoa za wanawake wanne ili apate ile package ambayo anaitaka.
Mimi sijahalalisha hicho, ila nimesema kwamba mwanaume ameumbiwa tamaa. Kwa hiyo ndio maana sisi tunaamini kwamba mwanaume ndio yani kuna asilimia kubwa sana ya mwanaume kutokuweza kuaminika.
Sawa. Sasa huyo huyo mwanamume ambaye mnamzungumzia hapa akiwa na date na wewe, atadate na huyo, si ndio?
Ndio, yes.
Ndio maana mnaona hatujatulia.
Yeah.
Ndio.
Sasa kati anayemfuata mtu na anayefuatwa, yupi hajatulia?
Anayemfuata.
Anayefuata.
Sasa wewe kama umetulia, kwa nini usiweke misimamo yako?
Sasa wewe unajuaje kama unayemfuata ana mtu?
Hapa mimi nitapinga kwamba wanaume sio sababu ya kuitwa sisi hatujatulia kwa sababu ya harakati nyingi, lakini sisi tuna uwezo wa kusema kwamba wanawake hawajatulia, na nikareta na ushauri hapa kwamba wanawake hawajatulia.
Alafu sikiliza, wanawake wengi, yani wanawake kwanza wanajiheshimu.
Mimi nitaendelea kupinga kwamba wanaume ndo wana sababu kubwa sana kuwaona wanawake hawajatulia, na uthibitisho pia ninao wa kuzungumzia hivyo.
Lakini na pia kwa upande wa Tena ambao wako kwenye ndoa wengi hawajatulia, ambao hawajaolewa, kusema eti kwamba hawajatulia kwa sababu hawa ni bado wanatafuta mume sahihi wa kuishi naye. Hatuwezi kuwajaji kwamba hawajatulia, lakini ambao wako kwenye ndoa wengi sana wanachiti waume zao, yaani ambao wanajua siri zao wengi mabodaboda, unakuta waume zao wameenda asubuhi makazini, wakiondoka na wao wanaondoka nyuma. Wanajua kabisa mume wangu anarudi saa 12. So hiyo akirudi hiyo time 6, akisharudi mimi narudi hapa saa 10. Saa 10 nikisharudi ninafanya shughuli zangu, yeye ananikuta mimi tayari nishamaliza kila kitu, hawezi nisanukie kama nilishatoka kwenda kumcheat. Kwa usema kweli, mimi nawapinga kina Beatrice. Wanawake sisi tuna cheat. Tusiseme kwamba ni wanaume tu wana cheat.
Wewe una cheat, subiri jifanye.
Jivani, sikiliza.
Wewe una cheat. Una mpenzi kwanza?
Mimi sijaolewa.
Eh.
Mimi sijaolewa. Kwa hiyo kama sijaolewa, huwezi niambia eti mimi na cheat.
Hujaolewa. Kwa hiyo
Na cheat aje? Mimi natafuta mume sahihi wa kuishi naye. Sio wanaume wako wengi na ambao wana
Ngoja nikwambie Jivani, samahani.
Ehe.
Wanaume wana tabia moja hivi. Akikaa na msichana anaweza kumwambia toto, cheki muonekano wako, anamshikashika.
anambeba beba, anampetipeti.
Yaani hapo ana mpenzi wake nyumbani, Ana mpenzi nyumbani, lakini mwingine amepita.
Ndio.
Yaani anapotea kabisa kimawazo, anaangalia, yani anaangalia ule mtikisiko wa nyuma pale, mwingine kapita ile miguu, yani
Mpaka umshtue tena wewe.
Beatrice, mimi
mpaka mtu mshtua
Hii
nakupinga.
anapotelea.
Mimi nampinga.
Wanaume na tamaa inasababisha wanaume wawe wasaliti wakubwa sana kwenye
Sio wote.
mimi
mapenzi.
Sio wote.
Karibu
na ushahidi.
Napinga.
asilimia kubwa wanaume ni
Asilimia kubwa, lakini
Sikia B, ipo hivi,
wasaliti.
asilimia kubwa.
wakifaulu watu wawili, wa kiume na wa kike, wanakwenda chuo. Mtoto wa kike atapata darasa kubwa kutoka kwa baba na mama yake kule anakokwenda chuo. Kwa anawekwa kwenye mazingira kwamba unaenda chuo, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Yaani jinsi ya kuepuka wanaume wa nini, kwamba kimuonekano tu na kiutaratibu. Hii inaonyesha hadi mzee anajua kabisa mtoto wa kike ni changamoto.
Ndiyo, kwa sababu nyie ni walaghai,
Hapana.
Sio hivyo,
Sio
mnalaghai sana
mimi
walaghai na maana.
wadada, ndio usaliti
napinga.
Subiri.
unaanzia hapo.
Sikiliza Modizo, nikwambie, yani mimi sikiliza niwaambie. Mwanamke ana nguvu kubwa ya kumbadilisha mwanaume. Wewe si unamwona mwanaume wako ni macho nani, yani ni fisi, tunaita team fisi ambao wanapenda kuchovya chovya.
Macho waluwalu
Lakini wewe mwanamke mbadilishe huyo mwanaume.
Ehe, wewe unambadilishaje wewe mwanaume?
Kwa muda gani? Na muda gani unatumia?
Lakini wewe mwanamke kama huna time na yeye anakuona na wewe hueleweki.
Unambadilishaje?
Mwanaume akishaona wewe
No,
We ji we.
no, see, listen bitches.
sio mata ya time, no.
Ehe.
Mwanaume akishaona huyu mwanamke haeleweki na yeye sasa hawezi akatulia. Lakini akishaona huyu mwanamke anaeleweka ni wife material, huyu mwanaume anatulia.
Ji unakosea sana,
Daji, ji wewe usiseme hivyo,
Sio
hapana.
usiseme hivyo.
nakosea.
G, kwa hiyo G mpaka sasa hivi tunakubaliana kwamba wanaume wakilalamika wanawake hawajatulia wako sahihi.
No, hapana.
Wako sahihi.
Lete tano.
Yes, wako sahihi.
Ji unakosea, hapana. Modizo, sikiliza.
Tuko sawa ehe.
Mimi ninafanya kazi na wewe unafanya kazi.
Ehe.
Ni muda gani mimi nianze kukulinda kwamba usiwe na macho sijui timfisi? Muda gani mimi nitumie niache kufanya kazi kuingiza pesa nikulinde wewe kisa
Kwanza nani?
Mimi
usinisaliti kwenye
Mimi swali langu kwanza.
sawa, mimi nataka nikupe kazi.
mapenzi? Huo muda mimi nautoa
Nipe
Tukitoka kwenye
wapi?
kazi.
kipindi hapa, kafanye research. Kafanye research tu kidogo kwamba
Nenda.
Wanaume hamjatulia.
club nyingi zinajaa wa kiume wa kike. Utakuja kugundua kama zimejengwa kwa sababu ya watoto wa kike.
Wanawake, klabu nyingi
Kwa nini mnashinda mnapenda?
Kwanza
unakuta ni wanawake.
Aliyekwambia yupo klabu kusaliti
Wadizo, kwanza sasa hivi
Ehe.
nani?
wanawake ni wengi. Unaelewa hicho kitu?
Sasa kama wengi sikuwa na wanne, mnatakiwa mtushukuru. Sio mnalalamika tujatulia.
Kwa hiyo unakubali kwamba wewe ni msaliti, hauna mapenzi ya kweli,
Kwa hiyo wewe unakubali tayari umeenda.
Mimi sio msaliti, ila na wahendo.
Wanaume, mimi napinga.
Na wahendo.
Unamhendo nani?
Sikiliza,
Wewe no,
No.
Beatrice, ngoja.
mpo zaidi ya milioni ngapi? Sisi tuko wachache.
Haijalishi aliyekwambia umhendo ni nani.
Manake ni nini sasa? Manake ni nini?
Subiri.
Manake ukiwa
Wewe binti, mimi nikiwa niko na wanne nyinyi na wa manage bila wewe kufahamu, wewe utakula, utavaa, utafanyaje? Wewe kama unishukuru ni wewe, lakini katika wale wanne wale kuna mmoja hawezi kusurvive bila uwepo wangu.
Huwezi kutumikia mabwana wawili.
Lakini sasa tayari
Ngoja kwanza
Hata Biblia
wewe
tumuulize Beatrice ana mume ama?
imesema, hata Biblia imesema.
Huyu Beatrice kaachika huyu. Ndio maana anatetea tetea sana.
Sasa mimi nakwambia mwanaume, yani mwanaume ana nguvu sana ambaye yani sio mwanaume, mwanamke ana nguvu ya kumbadilisha mwanaume. Kwa hiyo sisi wanawake tuwe tunajiongeza.
Na huo muda unautoa wapi wa kuanza
Sio
Inategemea na
Kwa ufupi,
kumbadilisha
tujiongeze sisi
inategemea huyo
akupende?
wanawake.
mwanaume ni wa staili
B
Kiufupi sisi wanawake
gani?
mara ya mwisho
tujiongeze.
Hamna.
umepata chance ya kwenda labda chuo popote pale ambako kuna jamii tofauti tofauti.
Okay.
Ukiachana na mzazi kukwambia kuwa makini barabarani, kuwa hivi kuwa hivi, unafikiri usia wake mkubwa, nguvu kubwa sana wanawekeza wapi?
Kwenye wanaume.
Ndio wanajua kabisa hili ni balaa
Kwa sababu ana hofu,
Kwa sababu si
hili.
anajua wanaume mna mabaya, nyie ndo mna mabaya, ni waharibifu ndio.
wanajua wanaume ni waharibifu. Nyie ni waharibifu.
Anajua huyu mwanangu anakoenda anakutana na watu wazima wanamtaka, watu wenye ndoa zao, vijana wanamtaka yeye, wenye miaka michache. Yaani mtu lazima tu kila mtu anamsumbua mwanamke.
Beatrice, nikuulize swali, niwaulize swali, niwaulize swali.
Uliza, uliza.
Ehe.
Mwanaume anapokuja kukuapproach wewe, ukikataa huwa anakuforce? Si unaona hakuforce?
Weji!
Ehe, ndio
Ngoja.
Naongelea experience.
Huwa hakuforce.
Uishakuwa na mtu anaitwa stalker.
Lakini sikiliza, mwanaume kwanza kabla kuja kukuapproach anakusoma kisaikolojia, wewe mwanamke wa aina gani? Akishajua ni mwanamke wa aina gani, anakuja na hiyo hiyo gia. Ukishaingia,
Weji, subiri,
Ya,
sio hivyo.
subiri, subiri.
G,
Mwanaume
Subiri nikuulize, nataka
hapana, hapana, hapana.
sio hivyo.
nikuulize.
Ehe.
Nataka nikuulize. Nani ex wako alikutongoza mara ngapi? Yaani alikung'ang'ania mara ngapi mpaka ukamkubalia?
Mimi ni
Alikufuata, alikuchunguza, akakuangalia unataka nini?
mimi za ex sizikumbuki na wala hata haziko mimi huwa nikisha sahau kitu tukiachana nafuta kila kumbukumbu kwenye akili yangu.
Umeshamsahau. Ulia naye sasa.
Kwa hiyo wewe ni maharage ya Mbeya, maji mara moja umeiva.
Kwa hiyo wewe ni nini yani? Yaani hapo.
Hivyo na ngoja.
Sasa hapa na mimi nina swali kidogo.
Ndio swali tunasema sio msaliti kwa maharage ya Mbeya, yani maji nimekupenda na mimi nimekupenda pia.
Uliza.
Nyinyi wadada huwa mnapima nini? Juhudi za mtu anayekufuatilia kwa muda mrefu ndio unahisi mwaminifu au yule anayekupata kwa haraka haraka?
Modizo, ngoja nikupe somo.
Kwanza.
Ehe.
Sorry.
Yeah.
Mimi nataka mnifundishe kwa sababu ehe.
Mwanaume unapokuja kunitongoza, kama hamjui na sisi wadada tunaanza kuwachunguza. Sawa?
Sawa, ehe.
Yes. Yule kaka kwanza anza kumwambia rafiki yangu, unajua yule kaka alikuja kunitongoza hapa juzi. Unajua marafiki zake? No, hapana. Kuja nianze kumfuatilia labda kazini anakofanya, kama ni bodaboda au kama anafanya labda benki, utaenda unaanza kumchunguza.
Beatrice, wanawake hawako hivyo.
Ndio maana hapo mnakosea, ndio maana mnasalitiwa.
Wanawake hawako hivyo.
Unakuta mtu ni bodaboda. Unakuta amepata abiria, hata ukifika pale maskani lazima utaanza kusikia wenzake wanavyomzungumzia tabia zake.
Modizo, wanawake hawako hivyo.
Wanawake lazima tunachunguza. Je, kama ufanye hivyo unakosea.
Hakuna Amina, sikiliza ni kwa Modizo, sikiliza nikwambie.
Kwa hiyo unaweza ukapendwa na
Kwa mfano
Ngoja
ndio maana mnaachiwa
B.
mimi nakuja.
mimba zisizotarajiwa. Mnapenda mchina kaja kufanya
Sio hivyo.
Kwa mfano B, sawa, sawa.
haujui kaja kufanya Tanzania amebeba mimba. Ndio maana.
Pointi hiyo ni pointi yako wewe.
Ngoja.
Mimi nimekutongoza wewe. Wewe uko labda Keko huko. Mimi naishi maili moja huko Kibaha. Ni time gani utanichunguza kati time nyingi tunatumia kwenye
Utamjuaje? Sikiliza, mimi
Kwa
communication?
niwaambie.
hiyo unataka mimi nikupende nisijue hata ukiniambia maili moja ukiwa unakaa Mbeya huko.
Sawa, wewe hajawahi kukukuta haya ambayo tunajadili au umejifunza baada ya matokeo mabaya?
Nimejifunza rafiki yangu.
Hana mahusiano.
Kwa hiyo tunakaa mule mule, sisi tumetulia bwana.
Kwa sababu gani?
Wapi?
Unakuta
Sisi tumetulia.
We.
Wewe umetulia wakati unasema unataka kuenda wanawake wanne, maanake umetulia nini?
Beatrice, nikuulize swali.
Subiri, mfano.
Ngoja niwaulize swali moja.
Ehe.
Ni kwamba unaona mfano mwanamke, yani mwanamke kumchunguza mwanaume, mwanamke kisha fatwa na mwanaume akatongozwa. Cha kwanza anachomchunguza, huyu mwanaume ana pesa, ndo akili za wanawake. Lakini hachunguzi
Sio wote.
Sio sisi.
background.
Sio wote na sio sisi sasa.
Sio sisi.
Hata Beatrice nyie mko hivyo.
Huo muda wa kuchunguza kwanza
Ati wewe.
Sikiliza ni hapana.
mnapata wapi?
Wewe ambaye ndio unananili ni wewe.
Sio hivyo. Mimi nakataa, akili za wanawake tunazijua zikoje. Cha kwanza ana pesa. Oh, lakini hachunguzi background ya huyo mwanaume yukoje.
We, huyo mwanaume unakuwa hujampenda, kuna vitu unakuwa uvitaka kutoka kwake, sio mapenzi.
Wanawake wengi wako hivyo. Hapana.
Kama kweli unataka mapenzi, unatumia hata marafiki zake kumfahamu.
Amemwona na gari nzuri, anavaa smart.
Sasa hivi kwa upande wenu nyinyi kipi bora? Ukiwa penzi lako lina legalega ama kelele mengi na mtu wako mambo hayaeleweki, akaja mtu mwingine akakuapproach, ukabalance sasa left or right, kwamba nikae huku au nikae huku, si ndio? Lakini kumbuka uko kwenye mahusiano ambayo hayaeleweki, au umetoka kwenye mahusiano yenye ugomvi na kero, alafu ukasema whatever everything is happen, akatokea mtu alafu maisha yakaendelea.
Haieleweki.
Kwako wewe kipi bora? Yaani aje mtu akute mahusiano yako yanalegalega, au aje mtu ametoka umeachika amekukuta na mawazo yako kwamba lolote linalokuja mbele lije.
Mi bora nikute nimeshachana na huyo.
Kwamba sasa ndo pale pale ninapokuja kwamba kama lolote linalotokea nyinyi ndio mnasababisha sisi tuonekane hatujatulia, kwa sababu unapokuwa kwenye hali ile kwamba yote anayekuja antoe stress, ndio pale mnapoamini mpaka vitu ambavyo haviaminiki.
Modizo, sio kama nielewa swali lako.
Wewe ni
Ehe.
Kama kumetokea labda tumekorofishana sana, tumefikia kiasi kwamba yes, yani hatuwezi kuendelea tena, yani enough is enough.
Tuachane.
Unaondoka, unapata mtu mwingine, yes, akusaidie kuondoa stress.
Kwa hiyo mimi nikae
Lakini
Akusaidia kufanyaje?
sio anisaidie kutoa stress.
Hapo ndo kwenye tatizo.
Si kwenye tatizo.
Hapo ndo kwamba hawaingii kwa malengo, si ndio?
Yes.
Hapana, sisi tumeshindwana.
Kwamba stress zikija, ehe, au unasemaje?
Kwa nini?
Yeah, mimi nakuunga mkono.
Hawaingii kwa malengo, wanaingia kutafuta
Wana
Kwa hiyo kama
machozi.
kutafuta hivyo.
mimi kama umenichosha niendelee kuhoja na hold on to what?
au umeniacha niendelee kukusubiri.
Sasa hizo attention utazipata wapi za kumchunguza wakati uko over stress? Ndio umeingia sasa.
Yaani nimchunguze wakati tume
Ndio.
Ninaposema haimaanishi kwamba anavyokuja ndo tayari nimemkubali kwamba ndo tayari niondolee stress like I'm here.
Mara ya mwisho wewe bi.
No.
Modizo, nikuulize swali. Hebu saa hii mwanamke yoyote labda ukutane naye mmekaa labda sehemu mnapiga story yani hata barabarani tu, dada, excuse me, naomba unisaidie namba yako, akikupatia bado kwambia, dada, shika hii 20,000 ya fare.
Mimi hapa sasa. Ya vocha hii.
Hawezi kataa, mimi nakwambia
We
Hawezi kukataa.
hawezi kataa.
Tena yeye ndo anakuwa msumbufu.
G, we G.
Lakini mwanaume anakataa. Mwanaume, mwanamke ampe pesa, mwanaume anakataa.
Hapana, mimi nakataa, mimi nakataa kwa sababu sio mimi.
Mimi na share hii moment. Nakumbuka nilikuwa kwenye gari natoka mkoa fulani kuja huku. Tulipanda na wanafunzi wengi wengi tu wamefunga chuo. Sasa yule mwanafunzi, unajua kuna utofauti wa mikoa jinsi ya usafirishaji. Yaani kuna gari ukipanda barabarani konda hawezi kukudai pale pale tiketi, unajua jinsi tulivyolelewa kwenye ile mikoa.
Ndiyo.
Kwa hiyo mnaweza mkasafiri kama wilaya moja hivi. Alafu ndio konda anapi.
Anapita.
Sasa dada kujisearch hivi, ana ile pochi ile. Kashapagawa konda, oya shuka ashuke ashuke. Mimi nikaona nikimtendea wema au kesho nakutana nao kwa Mungu, au sio? Nika drop. Ilikuwa nauli kubwa kidogo na
We tena wewe.
Muongo.
Wewe ndio unasema hivyo. Mimi nikalipa bwana.
Muongo.
Akapewa tiketi akatulia. Wakati tunashuka, wakati huo Ubungo, akamwambia kaka nashukuru sana, naomba namba yako nikulipe ile. Nikamwambia mimi nimejitolea bwana, ila kwa kuwa namba nini chukua. Huwezi amini yani. Mimi nikajua zitafuata salamu. Mara wewe umeoa. Kaka mwema sana. Si nini.
Ah, huyo ni yeye.
Ndiyo lilikuwa
Huyo ni yeye.
Kwa nimeanza wema, mwisho wa siku mimi kwa sababu mimi nina
lengo lako, hata hivyo hakuna.
Ah, yeah.
misimamo yangu, wanaume tuna misimamo.
Yes.
Nikamwambia mimi nina mchumba.
Kwenda, kwenda Modizo, unamdanganya nani
Sikiliza.
Nilipomwambia nina mchumba akaniambiaje basi naomba over chance.
wewe?
Yaani nifanye wa kando
Kuna wanaume wako hivi.
Wewe.
kando wewe.
Kwenda.
Ndio.
Wanaume kama Modizo aliyesafiri kwenye hilo basi washakufa.
We Modizo, mimi ninavyokujua
Hawapo.
Mimi nikamwambiaje nafasi ya mimi kukutumia wewe kwa sababu na mtu wangu na malengo naye haipo, wewe unatakaje?
ukakataa.
Modizo, muogope Mungu wewe.
No. Mungu anaona. Na yule mdada kama yupo anaitazama CMB Bright TV, dondosha namba hapo, hawa atakupigia. Muulizeni mpaka akaniambia au kaka wewe.
Ushasema kwamba ulimkataa, lazima naye akuelewe.
Tena unajua akaniambiaje? Au wewe kaka una mapungufu ya kibinadamu labda, si unajua?
Modizo unatudanganya.
Ndio hivyo nakwambia, wanawake siku hizi wanajirahisisha sana kwa wanaume.
Sio wote, sio wote.
Tubadilike wanawake,
Sasa
Mimi bado
tubadilike
sikiliza, iko hivi.
nakataa.
Sasa tunarudi pale
hivyo.
Iko.
pale. Nyinyi mnatupinga. Sasa tugawe asilimia. Nyinyi mnasemaje kuhusiana na wanaume kutulia 70%? Ni watulivu kabisa.
Hapana.
Tuwape
Hapana.
Mwanaume.
hizo 30 kwa sababu nyinyi mambo mengi.
Hapana.
Ah, mimi wanao naikataa.
Tuchukue tu 50-50.
Unasikia Modizo, mwanamke unaweza kumtongoza leo leo leo, umemwomba namba akakupatia, jioni anakwambia hi, sijui, anaanza kujibebisha, anaanza kukwambia kesho, anaanza kukwambia naomba unisaidie 30,000 ya saluni, ninahitaji kucha, naomba sijui
Wana shida hawa.
Wewe G umejuaje?
unisaidie nini.
Au ndo wewe?
Wana shida sana.
Yaani ndo wewe. Yaani unajua mimi
Yaani hizo ndo tabia za kina Jimmy.
Wengi wanawake wako hivyo wengi
Yes, wengine hatuna tabia hizo.
Sasa
sana.
sikuelewi.
wewe mfano
Yaani nafika mahali sikuelewi
Na
mwezi mzima
kwanza.
si kila mwanamke hana
kweli?
Mimi naongea pointi
pesa.
Mwezi mzima.
Sikuelewi.
wanawake walivyo.
Sikuelewi.
Wait, sikiliza. Imepita miezi miwili kavu, hujaombwa namba, hujatongozwa. Akilini kwako nini kinakuja? Haijalishi uko kwenye ndoa, uko kwenye mahusiano.
Haijawahi kutokea.
Sasa si umeona? Watahisi wana matatizo. Kwa hiyo ili sisi tuonekane strong lazima.
Kuonyesha ni jinsi gani nyinyi ni wasaliti, yani hata kama mtu kwenye mahusiano, yani haipiti hata wiki mbili hujatongozwa,
Ana asipite.
Yaani nyinyi
haipiti. Kwa sababu mna tamaa, yani yoyote.
hapana, sio tamaa.
Alafu saa nyingine mnakuwa kama mnatutega yani.
Sisi tungekuwa na tamaa tungekuwa tunawahudumia.
Sister nimekuelewa, yani unanitega tu kama nitaingia line au la, ndo tabia zenu
Na ndio maana na
Na
nyie.
Modizo, unakuta mwanamke labda, unakuta mwanamke mzuri, ana shape, unakuta kwa siku anatongozwa labda na wanaume
ndio na
afu kitu ambacho haufahamu, hawa wazuri hata wasumbuagi sana hawa wa katikati.
watatu. Unasikia? Wanawake wazuri hawasumbui, wanawake warembo
Nyo!
Hawasumbui,
mseleleko.
hawasumbui, lakini unakuta hawa sura ya baba wanajisikia, yani mpaka unakuta yani anamchukulia mwanaume kama nyanya mbichi, kama mavi.
hawasumbui sana.
Ndio maana
Ji, unajua wanawake wenye sura
Pap.
Yani mimi naongea.
nzuri hawaolewi kwa sababu sio wife material.
Subiri. Sasa hivi Sasa hivi
Maharage ya Mbeya. Maharage ya Mbeya, wanawake wazuri.
Mimi nina swali na hili huenda likawa linaelekea mwisho kabisa wa mada yetu.
Hapana.
Wewe ukiangusha simu sasa hivi au pub tunakaguliwa ile, kuna tunakaguliwa labda serikali inasema tunapita kisirisiri sasa kutaka kuona hawa vijana wetu na dada zetu vitu gani huwa wana chat kwenye simu zao na nini. Ikishikwa simu yako wewe sasa hivi tukaingia labda Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp, normal text. Ni nini pressure itakuja yani haraka?
Ah.
Mimi niko safe zone.
Wataona kabisa kwamba huyu mbona kama ana manage timu hivi.
Hapana. Mimi zone yangu is very safe.
Sasa hivi nikiwasha simu yako message gani nitakutana nayo ya ajabu ajabu?
Kwangu hakuna.
Hakika Mungu yu mwema.
Kabisa na kuruhusu kabisa.
Mbona unaogopa?
Amen.
Mimi najiamini.
Unaona walivyo na hofu.
Au nikupe?
Wana hofu.
Wewe ndo una hofu.
Au nikupe?
Nyewe wadada wazuri nyie, unakuta
Modizo. Sikiliza, Modizo.
Au nikupe?
kaorodhesha mpaka kasema watu fundi umeme.
Kwa siku hawa unakuta wanatongozwa na wanaume watatu. Kwa wiki, sikiliza, hata tano.
Mbona wadogo?
Kwa mwezi unakuta hata wanaume 30. Sasa uchukulie kwa mwaka labda unakuta wanaume 500 ama 400. Katika hao 400 unakuta hawezi kuwakatalia wote.
Kwa nini nikimkubalia mmoja ni dhambi?
Alafu ujue
Hawezi kuwakatalia.
Kama niko single nikimkubalia mmoja ni dhambi?
Kwani nyewe mnaongelea nini?
yani
Maanake subiri, subiri.
Nashindwa kuelewa.
mwisho wa siku tungekuwa
Shida yetu ni kutongozwa au
Subiri, subiri.
ukitaka uamini,
shida ni nini?
Kwani
hebu swali, hebu mfano kuna msiba upande wa kushoto mwanamume, upande wa huku mwanamke. Kule historia marehemu inasomwa alivyokuwa la form 1 alijihusisha kwenye mahusiano mpaka anamaliza form 4 alikutana na wanaume 20, wanawake labda 10. Mpaka anamaliza chuo anapata kazi TANESCO, wanaume alikuwa na wasichana 40. Mpaka marehemu anafariki alikuwa kwenye mahusiano ya wanawake 60.
Okay.
Lazima apigiwe makofi. Sasa iletwe huku story kwa upande wa kikeni. Kila marehemu huyu bwana alikuwa hajatulia sana. Kwamba hajatulia hii ni official kwa sababu ya watoto wa kike. Kwamba mpaka anafariki mahusiano
Ngoja niulize, kwa ni halali mwanaume awe na wasichana 60 lakini si halali nguvu ipi?
si energy ambayo anayo.
Na siku hizi wanawake tuna vishawishi.
Ya kuwa ndio unafikiri ukiachana na energy tu ya mwili, kuna energy of money ambayo anakuhandle.
Yaani natamani kurukie.
Siku hizi unajua Beatrice mbishi sana.
Mwalimu mniache.
Hapa mpaka hapa kashakubali.
Mbishi, mbishi.
Nakubali nini? Hapana, hawa ni
Tunakubalije?
Hebu subiri.
wasaliti ndio maana kwanza ni wanawake
Subiri. Kwa
Tusubiri nini?
60,
nini
Hebu tuongee kawaida.
wanawake 60 for what? Hata kama una energy ya pesa.
Tupo msibani kwa rafiki yenu.
wanawake sisi ndo tunafanya hao tunawashawishi watu watongoze?
Subiri. Tuko
Wenyewe ndio wanashawishika na macho yao
Unashawishiwaje?
mimi nataka tuende pamoja.
wao.
Tuko msibani tumetulia.
Sawa.
Inasomwa risala. Mpaka msichana huyu mauti unamkuta alikuwa na mahusiano ya wanaume 40. Kichwani kwako wewe nini utasema?
Malaya.
Lakini kiwa kwa mwanamume tena lazima apigiwe makofi.
Rijali.
Wote kwangu ni malaya.
Huyu
Uwe na
Aha.
hapana.
wanawake wengi, uwe na wanaume wengi, wote ni malaya.
Kwa hiyo sasa hiyo ndio sababu, subiri Wadizo.
Sasa wewe
Sasa yani tayari wewe hapo umesha conclude kwamba kwa sababu hiyo mnatupa kututazamisha kwamba wenyewe wanaume hamuaminiki kwa sababu huwezi kuwa na wanawake 60 alafu mwanamke akawa amekufa na
Yeah.
Sasa si maisha wewe unataka kuniambia ulivyomaliza la saba mpaka sasa hivi maisha yako ya kawaida, tena wengine wanaweza kuwa wakumbuki.
wanawake 40. Kwa hiyo tuamini nini sasa?
Hapa.
Mimi namuuliza wewe unawakumbuka?
Tuamini nini? Mimi namkumbuka maana ninaye mmoja.
Huyo huyo wa umwali, yani wa umwali.
Huyo.
Wewe utakuwa na
Niwaambie sasa.
Huyo.
matatizo.
Unasikia mimi niwaambie tuseme yani
Oma.
Hawapendi kuona wanawake wametulia. Modizo,
Nikwambie nini?
ngoja.
Oma ya ini.
hampendi kuona wanawake tumetulia.
Hakuna, wewe utakuwa na matatizo. Wewe unataka wa umwali huyo huyo mpaka leo.
Yaani anaforce usaliti mchumba wako.
Mna mapungufu. Muone specialist.
Nitakuwa na malaria.
Nani wewe tokea umeanza kuwa umri wa ujana mpaka saa hii umetoka umedate na wanawake wangapi?
Hapana, kuna vitu haviko sawa. Mimi mkweli sana. Mpaka sasa.
Yeah.
Huyo 100.
Mimi kwa cha kwanza labda watu ambao hawaelewi. Mimi yani makuzi yangu kwenye hii age jua nimesurvive kidogo sana kwa sababu nilikuwa yani shule ya msingi.
Yaani hapo ili upunguze ni 300.
Hao usimsikize, unanisikiliza mimi, unawasikiza wewe, unamsikiza mimi.
Tuna na watazamaji pia.
Ji, unadanganywa.
Nataka waelewe kwamba kuna mazingira ukipita ni ngumu kuwa kwenye mahusiano. Yaani mimi nimekuja kuingia kwenye mahusiano DSJ. Huku kote huko nimepita kwenye dini dini tu, wanaume tupu yani. Unaelewa? Wanaume wanaume, lakini sasa nilipokuja pale nikakuta mwili ndo ushafanya nini? Kwa nikasema sasa hivi hapa nikupi?
Ukafanya fungu la mbwa au sio?
Hapana, mimi mpaka sasa hivi kuna mimi ukitaka uone mimi najiamini.
Ukasahau kwenu.
Mbona usemi idadi?
Unajiamini na nini? Ulikuwa na pesa.
Mimi namtaja hapa, namtaja mtu ambaye ananihandle toka
Sema idadi.
Hapo
huko mpaka hapa.
Mtaje, mtaje,
DSJ unaposema ulikuwa na pesa, ulikuwa na
Taja, taja, taja.
mtaje.
nguvu tu ya kawaida ya kiume.
Taja. Taja.
Wapi DSJ?
Beatrice na Jike Simba hawakumbuki mahusiano yao wote hawakumbuki.
Huyo ananichanganya. Mimi
Nauliza. Namuuliza Modizo hapo DSJ aliposema alikuwa na nguvu ya kiume au nguvu ya pesa?
Sasa nguvu ya pesa naenda nayo vipi? Ningeenda kusoma.
Si umesema wanawake siri kwa sababu mna nguvu hizo mbili za kiume na pesa. Si umesema wewe?
Sasa hivi kidogo kwamba naweza nikaitwa kwa wajomba afu nikasikilizwa.
Nini?
So unaitwa kwenye kikao na kuamsha kuchangia, jitafakari.
Huna wewe.
Leo ukirudi nyumbani, mpigie mamako simu, mwambie nilipokuwa
Usaliti umewajaa, kuna cha nguvu wala nini.
Nimwambieje?
umwali nani alikuwa ananifukuzia fukuzia akukumbushe siku uje na idadi. Nataka nikuone wewe kweli binti.
Anikumbusheje? Mi mmoja.
Ya
Anataka nini?
Mmoja
huyu yani hawa wanaweza fika hata kila siku.
serikali inapiga vita kila siku. Upate watu wakuchangamshe
Wangapi?
Yeah.
akili ipate moto.
Umalaya ndio usaliti wenyewe, ni umalaya
Umalaya huo sasa.
Lakini mimi ukiniuliza saa hii niliyoanza naye leo nitoa usichana wangu namkumbuka
akilini mwenu.
Kwa hiyo
Na
Mpaka leo.
mpaka leo.
hauko naye.
Hebu mpigie makofi kwa niaba yangu.
Dizo,
Yeah.
tuongee pole pole. Sawa, wasitusikie. Kwa hiyo unatuambia kwamba Tuwe tunatembea na wanaume wanne wanne, watano ili kutengeneza afya.
Hapana, unajua kisaikolojia.
Yes.
Ili kutengeneza,
Ngoja.
Muwafuatie pia watu wa akili ya afya.
subiri. Subiri basi. Subiri kwanza ili nionekane mwamba au nionekane mwanamke. Nitembee na wanaume wanne.
Ehe.
Alafu wewe utembee na wanawake.
Wait ni kujibu. Mpaka hapo nishakuelewa. Mwanasaikolojia mmoja kutoka Japan.
Huyo.
Huyu anasema akili ili ifanye kazi ya akili. Sio unanielewa?
Nakusikia.
Lazima ipate booster. Booster inakujaje? Lazima ukute vitext kwenye simu ya mke wako.
Ji bado unamtetea Modizo, ji
Wewe kwa na mimi
Namtetea.
unapotea.
akili ya afya.
Mimi niko na yeye.
Eti una ipate moto.
Akili ya mwanamke lazima ukitaka sikiliza mwanamke, hebu muone, sikiliza Modizo, ukitaka kuamini umkute mwanamke yeye mwanamke maybe mume wake amemnyima nani, amemnyima unyumba.
Lazima ipate moto. Unyumba ehe.
Huyo mwanamke anapita hasalimi majirani, lakini siku akipewa anaanza
Yaani
Akili hapo haikai vizuri.
vipenzi, anakuwa yuko happy.
ji unamtetea Modizo mpaka unataka
Sasa
Yuko happy.
kuruka yani.
Hebu
Sasa
Unatetea huu usaliti mpaka unataka kuruka yani uje juu.
ji subiri. Mimi nataka niwaulize hawa wawili.
uliza.
We huyu kakufuata huyu. Anakuhadisia, nitoka na ndoa miaka 7, sijui kukuta message ya mambo, ndoa akaolewa yani.
Ndoa ya mme. Ehe.
Miaka 7 bila nyumba.
Anakufuata anakuhadisia.
Okay.
Yaani yule mume wangu Jacobo ule, huu mwaka wa 6 huu.
Mume wangu sio Jacobo.
Sije hivyo hivyo. Mwaka wa 6 huu.
Usitaje jina.
Sije kuona message ya mwanamke wala message ya nini, yani mambo tu ya Dawasco, TANESCO.
Assume tu ndo yeye, ehe.
Hivi mwanamume wangu kweli mbona nipi matashi? Sometimes nyinyi ndio mnawaambia, mtafutie hata mwenzangu.
lazima atajiuliza,
Wewe utamchukuliaje mume wake huyu?
Lazima atajiuliza.
Hebu muangalie vizuri, unamchukuliaje mume wake? Si unamwona ana mapungufu?
Dizo, una mwanamke mmoja au una wanawake?
Mimi mke wangu Bihadi ananisikiliza zaidi Bihadi.
Kwa hiyo sasa mbona tukuelewi wewe?
Yaani anatuforce,
Yeye mwenyewe sometimes yeye mwenyewe
Mbona tukuelewi?
anachofanya Modizo anatuforce tuingie kwenye tabia zao, yani tuwe wasaliti.
ananiambiaga mume wangu. Yeye mwenyewe ananiambiaga yeye mwenyewe ananiambiaga mume wangu nikwambie kitu ili akili zetu wanawake zipate moto. Sometimes hebu hata namba ngeni tafuta itume hata text. Sababu zile zinanifanya mimi niendelee kuwa imara.
Modizo nyie, ndio maana hata magonjwa hayaishi kumbe.
Haya malaria yanaishaje
Sio hivyo.
Mimi siwezi
Sio
sasa kama mwenyewe ujifuniki kwako?
kukuamini.
STDs, magonjwa ya
Bibi sio, acheni
Mimi
zinaa.
ubishi, tunakuja. Yaani hapa tuacheni ubishi. Nyie kubalini kwamba wanawake sisi sio waaminifu.
Hamjatulia ehe.
Hatujatulia.
wanaume ndo waaminifu. Maana yake ndo point yako sasa hivi.
Sisi wanawake ndo tunafanya wanaume wasikuwe waaminifu.
Yaani
Kwa staili ipi?
Hakuna kitu wameumbwa na udhaifu huo, ni
Tunawapa vishawishi.
Vishawishi vipi?
Tunawapa
wasaliti.
Subiri.
vishawishi.
tena ji sasa hivi wameanza kuvua.
Vishawishi vipi? Vishawishi vipi?
Unasikiliza nikwambie, unaenda pale, maybe nenda hata klabu yoyote, hata Kitambaa ama Small Planet pale, utakuta mwanamke amevaa kibikini.
Vishawishi vipi?
Kwamba
Anakatiza mbele yako, afu yani unamkuta mwanamke wako amevaa nguo refu trouser mpaka chini, afu mwanamke amevaa bikini, anamshepu, anakatiza mbele yako.
Sasa sina wewe mnunulie mke wako hiyo bikini kama unapenda bikini.
Nija hivyo Modizo, ngoja nikuulize.
Nani alompa tamaa?
Kama unapenda bikini.
Samahani, ngoja niulize.
Ngoja,
ehe.
Ukiamka asubuhi unakuta mwanamke kajifunga kanga, ana
nani alompa?
Nyumbani.
mfano nyumbani, labda katoka kuswaki nje, wala unaoswaki nje. Katoka na kanga moja, anaswaki nje. Mwanaume anatoka na vile vipensi kiko humu, huku juu hajavaa kitu.
Mme wake. Mme wake lakini Kiafrika hii.
Yes. Niambie, nani hapo amevaa vibaya kati ya hao wawili?
Mwanamke.
Mwanamke.
Kwa
Sasa
Mwanaume hana
nini?
mwanamke ni alivyoumbwa, kakanga kakipepea.
uchi. Mwanaume hana uchi, yes.
Sometimes unajua nyinyi mnasababisha hadi ajali barabarani.
Kwa hiyo ukiwa bichi unatakiwa kuvaa nini?
Bichi.
Bikini, si ndio?
Bichi lakini.
Bichi ndio.
Ehe, bichi.
Sasa kwa nini unapeleka mkeo kavaa nguo ndefu bichi?
Wewe ushakuona bichi unaogelea na kanzu?
Na kwanza unafanya mkeo avae kanzu bichi, afu utamani mwenye
Acheni ubishi.
Sasa kwa nini?
bikini?
Subiri, twende taratibu.
Mkeo umvalishe kanzu utamani mwenye bikini, why?
Kama subiri, kama mwanamke anayevaa bikini ndo unaona ndo anakutamanisha, nunulie mke wako.
Mvalishe
Hata sio
Sasa unapenda bikini.
bikini.
ngoja, ngoja nikwambie.
Wewe bikini unaenda nayo vipi klabu? Ndio maana muda mwingine
Wewe unaitamanije?
Ni mavazi ya klabu,
Umeitamanije hiyo?
wewe hivi ushawahi kwenda klabu umesikia ji?
kujiachia, kujiachia.
Unamkuta demu amesimama kwenye meza hivi anaruka hivi uchi, alafu wewe unategemea mwanaume atakaa
Siku moja una maisha klabu pale.
Mbona wanaume strippers
ametulia?
Ji sikia.
wapo, wanavaa tu hapo, wanafunika hapa mbele, huku nyuma wako wazi.
Siku moja tuko maisha klabu pale, kulikuwa na birthday ya Wanjala.
Mbona sisi hatuwatamani?
Tuko kwenye birthday, yani ndani kuna AC lakini joto.
Wewe ndo ulikuwa MC au?
Nikamuuliza MC jamaa wangu mmoja aitwa HB, "Wewe mbona AC alafu joto?" Kumbe sometimes malaika wanajibu, kila nikigeuza huku vinguo humu. Mimi peke yangu ndo, yaani mpaka wanaume, mimi ndo peke yangu nilivaa na ule DJ na watu wa heshima kina babake Diamond ndo tulivaa kistaarabu. Nikamwambia DJ, nisimame kule wanapovuta sigara nione. AC inafika, nasimama kule napigwa upepo. Nikija waliposimama wadada joto. Kumbe baadaye nikagundua wasipojistiri hawa miili yao inatoa
Ina sweat.
Yaani umalaya huo
joto, na joto.
Hivi.
Sio
Modizo, joto
Sio
mimi.
Huo ni
gani?
hivyo.
uni bwana.
Umalaya na kusaliti
Sio mimi.
Sio.
umewajaa.
Sasa mwisho wa siku
Ngoja bichi, si wewe umekaa sasa na mume wako hapo, mwanamke anapita na bikini. Mume wako lazima aingie kwenye vishawishi.
tena sometimes wanatupiga mpaka bao.
Yeah.
Unaangalia nini?
Tena lazima angalie, hata kama mimi ndo ningekuwa mwanamke, mimi mwenyewe ni Mwanamke, lakini lazima nitaangalia, nita imagine, nitaangalia.
Sikatai kwamba amemwangalia, lakini asipate nguvu ya kumfuata na kumtongoza na kulala naye. Huo ndo usaliti nauita. Kuangalia simzuii, ile ni kuangalia. Mbona ameangalia vingi?
Sisi ndo tunawashawishi.
Si
Simba kule.
Sasa shida G, yes.
lazima umfate.
Tofauti ya kumtongoza na kulala naye. Distance yake kumtongoza mtu mpaka kulala naye, yani umbali wake. Kashakukubalia, nataka kuona umbali wake upoje. Wewe ushatongozwa. Nataka kutafuta ule umbali sasa mpaka ukalale naye ukoje? Upo asubuhi yani.
Kwanza unaweza kukubaliwa lakini usilale naye.
Sasa kuna maana gani ya kunikubalia?
Ah, si unategeshwa tu rafiki yangu. Kwani nini?
Kumbe mna mipango mingi.
Ndio maana nakwambia hujui mengi.
Kwa sababu gani unajua? Mwanamke ukiona mwanamke tu siku hiyo hiyo tayari amesha-approachiwa, tayari siku hiyo ameshakubali, tayari hiyo siku ameshaenda na guest, tayari hiyo siku bana huyo huyo subiri, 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 subiri.
Sasa
Tayari huyo mwanaume mwenyewe ambaye amemapproach, kama wewe natolea mfano, kama anakuangalia, kama umemapproach G hapo, kwa mfano.
Mimi. Haya sawa.
G akakubali, sawa? Na wewe ulikuwa umempenda unataka labda awe mke, si sawa? Ila umemapproach for one day, kakubali. Sawa? Oya njoo ghetto.
Kaja.
Kaja. I say naomba mzigo. Tayari.
Safi.
Wewe hapo ndani ya akili yako utasema usio mwanamke.
Wewe ushawahi kuona
Wewe mwenyewe tayari tu ndani ya nafsi yako umeshaanza kupingana.
ukikata tiketi leo ya ndege au ya gari pale chini imeandikwa ukiahirisha safari pesa hairudishwi.
Yeah.
Sasa wewe unaniambiaje mimi nisubirie mambo
Hapana, hapana.
Yeah.
mengine
Ukihairisha siku kabla wanakurudishia kwa asilimia.
mpaka nitoe taarifa sasa?
Ndio utoe taarifa ndio.
Na wasiwasi na wewe.
Sasa ya nini mambo yawe mengi?
Wameandika pale.
Nizo na wasiwasi na wewe.
Ili niongeze mahari lazima nijue yaliyomo yamo.
Lazima kabla
Mimi na wasiwasi na wewe.
Ya.
hujafanya jambo lolote lazima uwe na choice.
Na wasiwasi na wewe sana.
Hivi mfano hata hivi hapa mara pap kundi la malaika limeshuka.
Kusaliti ni choice.
Haya mwenye wanauliza wewe na kutoa wewe huko kwenye upande wangu, nyinyi mnauliza mwenye mwanamume mmoja asimame huku mnatoka.
Mimi hapa nasimama.
Mimi nasimama.
Hata malaika yenyewe kwanza waondoki na wewe.
Nasimama.
Hao ndio wanasababisha dunia haifiki mwisho.
Sikiliza nikwambie Molizo. Molizo, ukisimamisha wanaume na wanawake, ukaambia upande wa wanaume, nani mwanaume mwenye mwanamke mmoja? Wanaume watasimama. Mimi yaani wanaume sikiliza
Mapadri hapo. Hapo mapadri.
Yaani Molizo mwenyewe anakukataa.
nikwambie. Sikiliza.
Yaani jibu
Lakini sio namkataa.
Ngoja.
Wanaume wenzangu popote pale mlipo duniani, sio tu hapa da, tembea kifua mbele bwana. Jiamini, umeona peace kali, zungumza nayo tu. Ikikaa kwenye mstari fresh kikubwa tu muhendo, yani hakikisha kuna package anazipata kwa wakati, vitu vinaenda sawa. Hawa kwetu japo hawajatulia, lakini tuishi nao hivyo hivyo. Mungu mwenyewe akasema hawa na wapeni, ishini kwa akili. Kwa hiyo hawa sometimes wanatuvuruga, lakini ndio wa kwetu. Mimi siwezi kuwatenga jamani, kama nafasi ziko wazi zitatoka kwa upande wangu. Karibuni sana.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.